Na uende waambie wananchi wa Lang'ata kuwa uko ODM ama uko UDA. Bwana Orange ODM party, picha ya baba ndio inafaa kukua hapo, whether ako ama yuko.
Correct.
Unachukua picha ya William Samoei Ruto unaweka hapo, aje aje?
1 hour.
Lazima tuheshimu baba Raila Amolo Odinga. Ndio maana leo hii ukiona nimevaa sare za ODM, niliumwa sana na hiyo mambo. Ende waambie wananchi wa Lang'ata uko ODM ama uko UDA.
Correct.
Tukishajua uko hapo, ndio sasa tujipange. Juu mimi naye nishajipanga. Upange vile utapambana na mimi. Mimi nitapambana na wewe. Mimi nitapambana na wewe. Na mimi nataka kuambia Jalango na Korir. Mimi nataka kuambia Jalango na Korir, bwana, fungueni beli ya pesa. Juu sasa Simba ndo anakuja. Simba anakuja. Simba anakuja, hata Ruto mwenyewe anamuogopa. Fungua beli ya pesa. Tunaona mnapanga panga, mnapanga panga. Wananchi wa Lang'ata wameamua nyinyi ni wakora, nyinyi hamfanyi kazi, na wameamua watasimama na Simba. Kitu ya pili, Mr. Speaker, nimeumwa sana. Mtu anakuja hapa ameprint kofia ati anajiita tycoon. Hawa watu wamepora nchi hadi kofia wanaandika jina tycoon. Alafu huyo mtu anakwambia ati hakuna njaa. Ati mara hii serikali kama mtoto wako amefukuzwa ati mpeleke tu shule na capitation ya shule hawalipi. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, the His Excellency of this nation, is that first pay capitation in these schools. Number two, give our parent easy time. Give our parent easy time. Na ukuwe msema kweli. Hii pesa yenye unawekea kinaweka mawe, bwana, tutakuwekea mawe 2027. Tutakuwekea mawe 2027. Na mimi nataka kuambia wale Wajaluo ambao wanasema tuko ndani ya broad base. Naona sasa hii mahali ODM inaendelea, mahali ODM inaendelea saa hii, mahali ODM inaendelea saa hii, tutafukuza wengine mbio. ODM, baba alitufundisha mambo matatu. Jambo la kwanza ni tusipende pesa. Jambo la pili, kuwa mtu wa kusema ukweli. Jambo la tatu, hapana ongea na wale watu wa miraa, si ndio? Jambo la tatu, hapana ongea na wale watu wa miraa. Sisi huyu ni mfanyakazi wa Korir, tumuelewe tu. What we want in this nation is change. Na mimi what I want to tell that tycoon, bwana, pana danganya wa Kenya na William Samoei Ruto, naona unatengeneza proxy wengi sana, tengeneza hao proxy hadi wajae, lakini tutawapanga. We will ensure that in 2027, whether you kithni, whether you ndekni, whether you ngithni, utakuwa nyumbani. Na hiyo ndio stand ambayo tumesimama nayo. Naona Mr. Oscar Sudi ati anafungua mlango anaturingishia pesa. Namwambia bwana Oscar Sudi, akili yake imefika kwa pesa. Sisi akili yetu iko Canaan, sio Singapore. Akili yetu ni Canaan, sio Singapore. Akili yetu si pesa, pesa, pesa. Akili yetu ni maendeleo, service to the people, sio mambo ya pesa. Unanipatia pesa na hata njia ya kwenda kwetu hujatengeneza. Hiyo pesa inanisaidia na nini? This nation we must change. And young youth, let's stand for change. Na mimi message ambayo napatia vijana wote katika nchi hii, mtu asikushtue. Ukiona unaweza penya pale kwa Ladwa, pita na yeye. Ukiona hata pale Oburu unaweza pita na Oburu, pita na yeye. Ukiona hata hapa kwa nani unaweza pita na yeye. Huyu ni Sakaja. Ungu Bimbwekse, pita na yeye. Kwani si hao pia walikuwa binadamu kama sisi? Wasitupange, tu ensure that 2027 tumewapanga. Si ndio? Akileta pesa, pesa kula. Lakini kura patia yule mwenye ataleta maendeleo. Maendeleo. Wamama mlipromisiwa mambo ya nini mboga.
Ati mtatengenezewa supermarket. Umeona supermarket kwa serikali ya Kasongo? Umeona? Hakuna hii, hakuna kazi yenye amepatia watu. Anadanganya watu na mambo ya nyota nyota. Hii nyota inapatiwa watu nne, wanakuwa kama sample. Bwana, we know this nation na mambo ya wash wash. Mambo ya wash wash hatutakubali katika nchi hii. We want service. Na mimi naambia kijana yoyote hapa, mtu asikushtue ati mara utawezana na wale wenye pesa. Kwani hizo pesa wamezitoa wapi? Si wametoa kwetu? Tujipange, tukae imara, tupambane na hawa watu. Na mimi kama Simba nasema niko tayari, niko tayari kutoa yule Oria. Lazima arudi kwao Somalia. Asanteni sana.